Tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka huu 2024 ilikuwa ni siku ya zamu ya maeneo ya Ngaramtoni hapa hapa jijini Arusha kwa ofisi za mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Alifika pale kwa ajili ya kusikiliza kero mbalimbali za wakazi wa yale mazingira, lakini pia si Ngaramtoni pekee, na wakazi mbalimbali ambao pia wanazunguka sehemu hiyo ya Ngaramtoni. Lakini watu baadhi yao walisikilizwa kwa sababu watu walikuwa ni wengi, watu wenye kero zao walikuwa ni wengi sana, na Kiswahili TV tulifika pale kwa ajili ya kuletea taarifa zote ambazo ziliendelea pale. Na kikubwa zaidi na ambacho mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ndio kitu ambacho kinazungumziwa zaidi ni kuhusiana na taarifa ambazo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda alizitoa kwa wananchi pale, na taarifa aliyoitoa na mpaka sasa hivi wengi wameendelea kuijadili ni kuhusiana na yeye kutumiwa ujumbe na mmoja kati ya raia mwema ambao pia yeye alisema ni raia mwema aliyemtumia kwamba zoezi hilo analolifanya kwa wakati huo alisitishe kwa sababu kuna baadhi ya watu wameweza kuagizwa na kupewa kiasi cha pesa za Kitanzania milioni 6 ili kuweza kuondoa uhai wake, yaani kuweza kumfanyia vitu ambavyo sio vizuri. Na yeye alithibitisha pale mbele ya viwanja hivyo, pale mbele ya wakazi mbalimbali waliokuwa yale mazingira. Naomba nikupatie wasaa mzuri wa kutazama hizi sekunde kadhaa ambazo yeye alikuwa anatolea ufafanuzi huu kuhusiana na taarifa hii ambayo pia aliipokea.
Nimepata taarifa hapa ya raia mwema tu kanitumia ujumbe, ambia mheshimiwa, maliza mkutano, usiku umeingia. Nikamwambia kwa nini? Anasema unawindwa mno, na hata hapo Arusha kuna watu 8 na wamelipwa milioni 6 kwa ajili ya kufanya maangamizi. Maliza mkutano, nenda nyumbani. Sasa mimi nawaambia mkutano hauishi, na kwa kuwa malaika wa mbingu wanatulinda mpaka haki ya mtu ipatikane, na Makonda hafi leo. Tutaondoka kwenye hii dunia kwa ratiba ya nani? Sio ya mwanadamu.